Wimbo wa katikati ni wimbo pale ambapo tunaamua kuimba, tuuimbe na tusiimbe kama wimbo wa kawaida, tuimbe kama somo. Mnaona katika matukio yote ya jimbo, inapofika wimbo ule unaimbwa ile katuni ya kuburuza Kigregori. Kwa hiyo hata sisi tunapaswa kufanya hivyo. Anakuja hapa mzaburi, anaanzisha tuni na sisi tunaitikia, na yeye anaimba yale mashairi, ni wimbo. Kwa hiyo tukitaka kuimba tuimbe katika tuni hiyo. Nyimbo nyingi zimetungwa kutoka katika Zaburi. Kwa hiyo mtu akipita kule ajue hiyo Zaburi sasa hivi inaimbwa kama wimbo wa matoleo ama kama wimbo wa komunyo. Lakini kuimba hivyo, hiyo Zaburi inaimbwa sasa hivi kwa sababu ni somo. Mara kwa mara tunapenda kuimba ile Zaburi ya 23, Bwana ni mchungaji wangu. Hey, inaweza ikaimbwa kama somo, inaweza ikaimbwa kama wimbo wa kawaida. Kwa hiyo wana nini? Wasoma somo na wanakwaya. Sehemu nyingi Zaburi huwa inaachiwa wanakwaya kwa sababu hao wanajua kuimba na wanaanzisha hiyo tuni ya Kigregori ya kuburuza kusudi wote tuweze kuitikia kwa sababu ni somo. Baada ya somo la pili, haleluya. Kwa kweli haleluya tunapaswa kuimba wakati wote. Haleluya inapaswa kufanya nini? Kuimbwa. Hata kama ni misa ya maziko inapaswa kuimbwa. Ukiangalia katika kitabu cha masomo kuna haya karibu 9, ni moja tu ndio ambayo haina haleluya, na imewekwa ile kwa sababu ya kipindi cha Kwaresma. Ni Kwaresma tu ambako hatuimbi haleluya. Tena kuna sehemu nyingine anasema nini? Kama hamwezi kuimba haleluya, muiache. Agustino anasema nini? Sisi Wakristo ni watu wa ufufuko na haleluya ni wimbo wetu. Kwa hiyo wimbo wetu sisi ni haleluya. Kwa hiyo inapotokea haleluya tunapaswa kuimba. Juzi nilikuwa sijui wapi kwenye misa maziki. Aka mimi ndimi ufufuko na uzima. Kidogo tunaambia, oya haleluya saa hizi bana. Ye vipi? Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo tuzingatie hilo wakati wote isipokuwa Kwaresma, haleluya nafanya nini? Inaimbwa. Sauti yako mbaya kama chura, acha. Hiyo kuna watu sauti zao. Acha.